Hapa tumekutana kwenye mkutano wetu wa kimataifa wa pili ambao unazungumzia ukuaji wa teknolojia za usafiri, usafirishaji pamoja na usambazaji bidhaa kwa maendeleo au kwa uchumi endelevu wa nchi yetu. Sasa hilo ndio madhumuni makubwa, na katika mambo haya tumefanya mkutano huu kwa sababu kwa maendeleo makubwa yanayotokea kwenye miundombinu ya usafirishaji hapa nchini. Kama mnavyoona, kuna maeneo mbalimbali serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanaenda kwa kasi kubwa. Usafiri wa reli, kuna miradi mikubwa inaendelea kwenye usafiri wa reli, kwenye usafiri wa majini na kwenye maeneo ya anga na maeneo mengine yote. Sasa kuja kwenye suala lako, bandari ya Kigoma ni bandari muhimu sana kwa sababu kwenye ziwa Tanganyika tunapakana na nchi za DRC na nyingine. Sasa DRC sasa hivi kuna, au kipindi kikubwa, kuna madini mengi sana ambayo yanatoka pale kwenda nchi za mbali, kwa mfano Far East Asia na maeneo mengine. Sasa kutoka DRC kwenda nchi nyingine, aidha upitie kwenye njia, upitie Zambia, uchukue treni na magari, ama upitie Kigoma. Kigoma kutoka maeneo kwa mfano bandari ya hapa Kalemie ni karibu sana, takriban ni meli za baharini au meli za kwenye ziwa ni 70 miles, nautical miles, ambao ni karibu sana. Sasa kutokana na hilo, serikali tukaona tuweke nguvu za kutosha katika kuhakikisha kwamba tunaitumia bandari ya Kigoma ipasavyo. Kwanza kwa kufanya nini? Kwa kujenga, kwa kuikarabati bandari yenyewe. Pili, kwa kuhakikisha kwamba tunajenga vyombo vya kisasa, tunajenga meli kubwa ambazo zitahakikisha kwamba tutaweza kutoa mzigo kutoka DRC kuja bandari ya Kigoma kwa urahisi. Kama nilivyosema kwamba tunajenga meli kubwa ambayo yenyewe itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,000. Kwenye meli hile tunaenda kutengeneza njia kwa ajili ya magari, yani deki ya chini itakuwa magari na deki ya juu, ama deki ya chini itaingia reli, deki ya juu itaingia magari. Tunataka kwenda mfumo wa usafirishaji sasa door to door. Kwa mfano kama una mzigo wako unataka kutoa hapa Dar es Salaam, gari litakuja nyumbani Dar es Salaam, litaingiza kwenye utakwenda na gari mpaka Kigoma. Ikifika Kigoma pale utaingiza gari lako kwenye meli, alafu ikifika itakwenda DRC, DRC itakwenda maeneo mengine, door to door. Na hili ni jambo la kawaida sana. Mimi natoka Pemba, lakini nikinunua mzigo hapa nikipeleka Pemba na uchukua kutoka nyumbani na uingiza kwenye Azam Link, unaenda mpaka nyumbani kwangu, door to door transport. Hii ndio ulimwengu unavyokwenda. Sasa serikali tunajenga hizo meli kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3,000. Lakini kitu ambacho tunalifanya ni kikubwa zaidi kwa maendeleo ya ziwa la Tanganyika ni kujenga kiwanda cha meli ambayo chenyewe kitakuwa na uwezo wa kujenga meli mpaka yenye uwezo wa tani 5,000 ambayo itakuwa katika maziwa yetu yote, si ziwa Tanganyika, si ziwa Victoria wala si ziwa Nyasa, hakuna kiwanda kikubwa kama hicho. Tunaamini kikikamilika kile kiwanda kikubwa, kwanza kabisa kitaleta ajira kwa Watanzania, pili kabisa kitafungua sekta ya usafirishaji hasa kwenye ziwa Tanganyika kwa kiasi kubwa, kwa sababu meli zitajengwa nyingine kutoka Zambia zitakuja kujengwa pale, kutoka DRC kitajengwa pale. Kwa vile utakuanza utakuza ajira, pia tutakuza uchumi wa nchi yetu. Serikali tunaendelea kufanya kazi hilo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kipaumbele kwenye kuboresha usafiri wa kwenye maeneo ya majini, hasa kwenye maeneo ya ziwa sasa hivi.
Asante sana. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimeandaa kongamano la kimataifa ya masuala yanayohusu usafirishaji. Kama tunavyofahamu, sehemu yote duniani usafirishaji ndio unarahisisha mambo mengi sana, na pia serikali yetu imewekeza mno mno katika uchukuzi na usafirishaji. Ukianza kuangalia katika ndege, ukiangalia katika bandari, ukiangalia katika reli, ukiangalia katika barabara, katika njia, katika meli, zote zimefanyika. Kwa hiyo tunapata nafasi kama chuo ambapo kuna wataalam wanajadili kwa kiasi gani nchi yetu inaweza kupata kutapu vitu vizuri kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika mpaka sasa.
Kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Tuna majukumu ya kufundisha au kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi au wa kitaalamu katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Sasa tuko hapa Mlimani City kwa ajili ya kongamano la siku mbili la mawasilisho ya matokeo ya utafiti na ujuzi mbalimbali katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Katika kongamano hili kuna mawasilisho ambayo yataletwa na watu wa taaluma, yani tunasema academic research, na kuna mawasilisho yataletwa na wale wataalamu waliobobea wanaofanya kazi katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo tunaunganisha hivi vyote ili tusikae tu kwenye chuo, lakini tunaunganisha chuo na wale ambao wako wanafanya kazi katika sekta ya usafirishaji. Sasa kwa nini tunaunganisha? Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri ametoa mfano tu kwamba ya congestion katika mkoa wa Dar es Salaam, na ametutaka kwamba moja ya matokeo au ya maono ambayo yanatokana na hii conference au kongamano hili, tutoe mawazo ya kitaalamu ambayo yatatumika katika kutatua tatizo la msongamano wa magari na msongamano wa bidhaa katika bandari mbalimbali. Sasa nia yetu kubwa ni kutoa hayo matokeo au kutoa majibu ya changamoto za sekta ya usafirishaji. Ndio maana hiki chuo kimejikita zaidi kwenye usafirishaji. Sasa nikija kwenye swala la mafunzo ya urubani, kama mlivyotaka kujua, ni kweli ndege tunashukuru kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan wametununulia ndege mbili, na pia tunaanzisha kituo cha umahiri cha usafiri wa anga ambacho kinafadhiliwa na mradi wa Benki ya Dunia, na pamoja na mambo mengine tunatakiwa kuanzisha mafunzo ya urubani, ndio maana tumenunua ndege mbili za urubani. Sasa katika kuanza mafunzo ya urubani lazima upate ithibati ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa anga, kwetu hapa ni TCAA. Na hatua za kupata hiyo ithibati ni hatua tano. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tumeshakamilisha hatua zote nne, tuko kwenye hatua ya tano. Na hatua ya tano ni kupata wa marubani ambao wana vigezo. Sasa ninapozungumzia vigezo, mnikoti vizuri hapa. Vigezo ni pamoja na kuwa na masaa stahiki ya kuruka. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tayari tuna mapilot au walimu wa mafunzo ya urubani tayari wako watano, wameshapata hayo mafunzo, na hivi sasa tunaendelea na taratibu za mwisho kwa ajili ya kupata hiyo ithibati kutoka TCAA. Tunaamini kwamba haipiti mwakani mwezi wa kwanza wa pili tutakuwa tumeshapata hiyo ithibati na kuanza mafunzo. Kwa hiyo niseme tu hivyo, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tuko kwenye hatua hiyo. Na kuzungumzia kwa habari ya machapisho mbalimbali ambayo tunayafanya kama chuo, tuna jono, tuna chapisho ambalo haya matokeo ya utafiti ambayo yanapatikana kutoka kwenye kongamano kama hili tunayaweka kwenye hilo chapisho, na kunayaweka hivyo ili watu na wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji waweze kupata suluhisho au matokeo au mapendekezo ya suluhisho ya changamoto mbalimbali katika sekta ya usafirishaji.
Habari kwanza za asubuhi. Mimi naitwa Salimu Msangi, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini. Mamlaka yetu ni mamlaka ya udhibiti, kwa maana kwamba tunasimamia sekta ya usafiri wa anga kwa kusimamia zile sheria zote ambazo zinatakiwa zitekelezwe na wadau wote wanaotekeleza majukumu yao ndani ya sekta ya usafiri wa anga, wakiwemo NIT ambacho ni chuo chetu ambacho leo wameandaa kongamano hili. Pia pamoja na NIT kwamba ni chuo kinachotoa mafunzo mbalimbali kwa wataalamu wa usafiri wa anga, pia na sisi tuna chuo chetu na nitawaomba pia mtembelee banda letu ambalo liko hapa, wataeleza kile chuo. Ila kwa kifupi ni kwamba chuo chetu cha Mamlaka ya Usafiri wa Anga kinatoa kozi fupi fupi ambazo zinafata mitaala ambayo inasimamiwa na Shirika la Usafiri wa Anga Duniani, lakini NIT inatoa kozi ndefu ikiwemo hizo za marubani.
Pamoja na shughuli za udhibiti wa usafiri wa anga, pia sisi tunatoa huduma za uongozaji ndege. Ndege zote zinazoingia nchini, zinazopita kwenye anga letu hapa nchini na anga la Burundi tunalisimamia, kwa sababu nchi ya Burundi haina vifaa ambavyo vimethibitishwa kwamba vinaweza vikatumika kuongoza ndege kupitia anga lao. Kwa hiyo ICAO au shirika la usafiri wa anga duniani limekasimu anga la Burundi tulisimamie. Kwa hiyo ndege zote zinazoingia na kutoka Burundi tunazisimamia, ikiwemo na hizi zinazotua na kuruka kwenye anga letu hapa. Pia tunasimamia viwanja vya ndege kuhakikisha kwamba vinafuata sheria zote za kimataifa, na mashirika ya ndege yanayotua na kuruka nchini tunayasimamia. Pia tunatoa leseni za marubani, wale wahudumu kwenye ndege au mnawaita ma cabin crew, wote wale tunahakikisha wamepata mafunzo na kuhakikisha kwamba wanapata leseni. Pia hizi tunaita ndege nyuki ambazo mnaziita drones, sisi pia ndio tunasimamia uendeshaji wake, ambapo wale wanaozirusha tunataka wapate mafunzo kwenye chuo, waweze kuwa na taaluma stahiki na kutoa leseni ili wasije, kwa sababu wanatumia anga kama ndege zingine. Kwa hiyo tunataka wawe na qualification stahiki kuweza kuzirusha, na tunazipa registration kama ndege zingine ili ziweze kufahamika kwamba zipo nchini na zinatumia anga letu ipasavyo.